Nasikia niliwaambia watu wa Nyamilima jana kama kuna zambi mbili za nguvu katika AFC M23. Zambi ya kwanza ni ubaguzi wa makabila, vile vya Bunande, vya Buhutu, vya Buhunde, vya Bunyanga, vya Butusi, vile vyote viliendaga na Tshisekedi. Leo tuko Mkongo, njo kwa maana vile vya Kiandaira, vya communauté Hutu, vya Shenge Hunde, vya nini, ile mazambi zote zote ziko kule Beni kwa Tshisekedi. Kutoka kwa ngazi za juu, niko na chef wangu hapa, vice gouverneur Amani Bahati Shadrack, anayehusika na finance, économie na développement, alisindikiza secrétaire permanent, chef wa exécutif ya AFC M23, yule ambayo kila mara anawasilisha AFC M23 kwa mazungumzo huko Doha, Montreux, Suisse na penginepo, yuko hapa. So tutamwalika liwali makamu, vice gouverneur, akuje, ye ndiye atatuprésenter équipe yenye alisindikiza. Excellence, karibu sana.
Sécurité njo mwanzo ya kila kitu. Bila sécurité watu hawawezi churuza. Najua kama population ya Kiwanja watu wengi ni wacommerçants na wengine ni walimaji. Eske inawezekana kwenda kushamba kurudi magharibi mwa insécurité? Eske inawezekana? Alors, fondement ya kila kitu ni sécurité. Ndio maana mimi nawaomba mukuwe makini sana, mutumike na service zetu za sécurité, mutumike na ba autorité politico-administrative betu, kuanzia ku administrateur wa territoire mpaka kwa nyumba kumi, kwa nyumba kumi, sababu watu ambao wako Kinshasa, Beni, nafasi ingine wako na wivu, wivu juu ya sécurité ambayo chama chetu kilishaleta ndani ya population. Hawawezi gairi wasikie kama Kiwanja kulishitokeza wabandia wako naanza katakata watu sawa vile wanakuwa wanaifanya fasi zingine. Siku ya kwanza ADF ziliingia Mangina zikaua watu na zikabeba watu wengine ndani ya pori na wengine wanababeba mpori. Mais ukafika Beni saa hii, gouverneur aseme wabo kule ni général, adjoint yake ni général, TD ba colonel kule, ba généraux bako mingi, ba colonel bako mingi kushinda hata raia, lakini kila siku ADF ziko nao watu kule, na sisi hatuwezi kubali mambo kama ile itufikie huku. Ndio kwa maana tunainsistaka sana mariage entre population na viongozi, na kiongozi wetu ambaye hapendi karibia raia tunamtoa, mnatuambia tunamtosha, paske ni nyinyi, sisi tutafanya kazi gani? Tuko sababu nyinyi mko hapa. Sasa kiongozi mwenye atatuchonganisha nyinyi na sisi, hatuwezi tukamkubali, tutamtosha. Kitu ya pili ni kuambia tena, liwali alisema hapa siku zilizopita, wale wa vijana ambao wako ndani ya pori, mwambie wakuje, wakuje tupiganishe pamoja uongozi mbaya ya Tshisekedi. Wapoliticien kule ni kushinda wako nasema wanaimba Tshisekedi Fatshi Fatshi, japokuwa ukaenda mu territoire ya Rutshuru mahali zimoja zimoja kama vile Masisi, ukapanda kule Malukweti, ba FDLR bako kule, bako naua population mbaya sana, lakini wanatumika nao, wanasema wao watawasaidia kutupiganisha sisi. FDLR Ni Wanyarwanda na wanapaswa rudia kwao, wanatuacha ndani ya amani. Hatuwezi kubali tukuwe wa esclave mu nchi yetu. Watu wenye tulipokea ndani ya nchi yetu waanze sisi kututumikisha kama waesclave na kutua, hatuwezi kubali.
Katikati yenu na ninakuta hiyo kifukutu tuliacha hapa wakati tulikuja mara ya kwanza ikingaliki, na inakuwa karibu miaka 3 tulienda tuko nafanya itinerance control ya population yetu, kufanya evaluation tujue ya kama viongozi ambao tuliwapatia kama wanawaongoza vizuri, kuevaluer kazi yao, kuona kama wawanyanyase, kwani sisi ndani ya chama hatuna amende. Ukaona service ambayo inakuomba amende, jua ni mwizi, ule ni bandit, haiko mwanachama wetu. Tunaelewana? DSR haipashwe kuomba amende, centre d'arbitrage haipashwe kuomba amende, cité haipashwe kuomba amende. Kama munapata mtu anaomba amende, mujue kama iko mwizi na mumwambie wewe uko mwizi. Tunaelewana? Kwani tulikuja kuwakomboa, sio kuja kuwatesa. Na mitingi ya kwanza tulisema hapa amende zote, convocation hakuna. Mnakumbuka? Tulisema hapa wewe unaalika mtu tena unamwambia leta $5 ya nini? Ama leta $10 ya convocation ya nini? Wewe njoo ulimuita tena unamuomba pesa ya kufanya kazi gani? Tangu leo musipime, tangu leo le 16 musipime kulipa tena franga ya migulu ama ya convocation. Tunaelewana? Inakataziwa, inakataziwa, kwani wale viongozi sisi tunawahudumia. Tunaelewana? Sisi tunahudumia chef de cité, tunahudumia viongozi wa DSR na DC, tunahudumia wale watu wa centre d'arbitrage. Sasa hawezi kutafuta franga ndani ya wakaaji wetu. Nyie muko ba patron yetu, mnasikia? Population jo patron ya AFC M23, mujishangilie. Kama vile liwali makamu alisema, tulikuwa Kitsumbiro, Kase, Alimbongo, Kirumba, Kamandi Jite, Kamandi Lake, Kikubo, nafasi yote Kaina. Tunaangalia kama viongozi tulipatia population wetu bana wachuru Kiseguro, popote tuliongea kama vile tuko naongea na nyinyi hapa na kusikia shida ya wakaaji wetu, na tulileta wale wasimamizi wa département finance muliona hapa fasi yote baongee na FEC na wachuruzi kusudi taxe ama impôt isilemee population yetu. Tunaelewana? Hiyo ndio uongozi ambayo chama inapenda kuletea wakaaji. Tunaita uongozi wa karibu sana, tena uongozi ambayo inafanya miradi ama maprojet ya maendeleo pamoja na population. Hatuwezi fanya projet ambayo tunaimpose population kama population haituoneshe priorité yake. Sisi tunaleta maprojet yenye haikutane na mahitaji yao. Hiyo tunaita gouvernance participative et de proximité. Tulifika hatua ya kufurahia population yetu ni sababu nyinyi ni watu ambayo munasikia habari na munatimiza yale ambao waliwaomba. Leo hii watu wa huko ngambo Kinshasa wanatamani kuja kuishi hapa, kwani kwa eneo yetu kuna sécurité. Kwa eneo yetu watu wanatembea jinsi wanataka, hakuna kunyang'anya tena telefoni, hakuna kusumbuliwa, watu wanafanya biashara kawaida, na hata kitu wa kuwashukuru, eneo yetu yote hakuna ugonjwa wa Ebola.
Kutoka huko Kitsumbiro kufika mpaka kule Mutarule Katogota kule muplene ya Ruzizi Sud Kivu, hakuna ugonjwa wa Ebola. Chama pamoja na population yetu ndio tulitia nguvu pamoja tukapiganisha Ebola, lakini upande mwingine walipata mamilioni ya dolari na watu wanaendelea kukufa sana. Leo hii ni karibu watu 700 ambao walisha kufariki Ituri, Bunia, Beni, Butembo, Kiondo na pengine. Sasa wanaanza kuogopa, wanaanza kuja kwa eneo yetu. Ndio maana pale Kitsumbiro tulifunga pale, na wakati walikuja tuliwajengea hema mbili kubwa. Wengi walikuwa wanatoroka toroka, tunawaweka pale ili tuchunguze kama hawalete ugonjwa kwa eneo yetu. Juu eneo yetu iko eneo ambayo iko bien sécurisée, na wakubwa wa chama na viongozi ambao tuliwapatia wanashughulikia population yetu. Na mbele tutoke, tulilibere watu karibu 60 walikuwa shamaliza 21 jours na waoneshe dalili ama symptome ya ile ugonjwa. Symptome ni damu kutoka kwa mapua, kwa kinywa, kwa masikio, homa kali, kutapika na vinginevyo. Na hiyo inakuwa hatari sana. Ndio maana Uganda walifunga mipaka, hata na Rwanda ilifunga mipaka yake, na sisi tulijikaza, tulipiganisha sana mpaka mipaka ya Gisenyi hapo Goma, Petite Barriere na Grande Barriere walishafungula, na huko Sud Kivu walishafungula. Na hapa mimi nawaza Mungu akisaidia, gisi tulizungumza nao tukafanya nguvu yote tena, hatupate tena wale wa ndugu zetu kutoka huku kuja huku, tukaendelea mwi hali ambayo na hatuna mgonjwa hata mmoja hapa. Hii mpaka nayo itafunguliwa na mpaka wa Bunagana itafunguliwa, wakomersa betu na wakomersa Baganda wafanye biashara yao kama kawaida. Mnaweza kujishangilia. Ndio maana sisi chama popote tuko naenda tunahimiza, tunaencourager population yetu kuobserver ma mesure barrière, ma geste barrière. Ni kusema nini? Vitendo ambavyo tunaweza fanya kusudi tusiambukizwe na hiyo magonjwa ni kunawa mikono na maji na sabuni, njo dawa kubwa ile. Unatoka kusoko ama unatoka tembeza pikipiki ama kutembeza gari, wakati unafika kunyumba, nawa mkono na maji na sabuni kusudi usiambukize mtoto ama usiambukize wa mambo ya familia ama wazazi. Unatoka kuduka, uligusa makuta ulihesabia, ama kusoko kuchuruza, wakati unafika kunyumba, kitu ya kwanza unapasha kufanya ni kunawa mikono maji na sabuni kusudi Ebola isikuye ku espace libéré ya AFC M23. Hizi niliwaambia yenyewe ni wa patron yetu, tunapasha kuwashughulikia. Hii jeshi letu ARC, maana yake arme, tupane habari. Tukapana habari mbele ya wakati huo, bandia tutaenda kumkamata tu hivi kwenye anajificha, na hiyo shida inaenda inaisha. Tunaelewana? Ingine shida ni mnasumbuliwa sana na habari za internet, réseaux sociaux. Wanawadanganya wale watu na tena itakuwa miaka 3 kuongeza 27, maanake miaka 30 tuko pamoja na nyinyi, kwani wale wa ndugu wameshindwa vita. Mwambie wale wa vijana watoke mpori, na neno nawaambia ni neno toka ngazi ya juu, hatutawafanya kitu. Hata leo hii wakikusudia kutoka kwenye wanafichama, tutawapokea sans condition, lakini waache kutesa wazazi na kutesa wa commerçants ambao wanaenda kurangura vitu barabara, kutia kamba kusudi apate pesa, ama hataenda kuiba mbuzi ya jirani ama kwenda kuharibisha mali ya wengine. Hiyo ndio kusema nyinyi mulale, mutumike, mufanye biashara, musahabu ile mahabari ya réseaux sociaux haitakuwaka.
Mimi ninasimama mbele yenu, mimi njo nabebaka délégation yetu kuma négociation kule Qatar, Doha, kule Suisse na kusigner ma accord. Wale watu hawana upendo juu yenu, juu ya population yenu, ni baaventurier peke yake. Unakutaka unaongea na mtu, unakutana huyu mtu unasema haiko sérieux, mafikiri ya kujenga nchi haiko. Namna gani population yetu yenyewe najua kutumika kazi hivi itaweza kutilia confiance watu wenyewe wahangaiki? Kule tunaenda tunazungumza juu ya vitu ine tano. Ya kwanza ni hizi wa vikundi magroupe armé zote iishe, sécurité ikuwe ndani ya mwingine kusudi population yetu atoke ndani ya ukoloni ya magroupe armé. Na hiyo magroupe armé ni magroupe armé yenye inaendana na kabila. Kila kabila inakuwa na groupe armé. Kabila fulani iko na groupe armé fulani, kabila fulani iko na groupe armé fulani, kabila fulani groupe armé yake ni hii. Hawana vision, hawana filosofia, hawana politique, hawana projet de société. Projet yabo ya société ni kuiba population na kupiganisha na ideolojia ya chuki. Nyinyi msikuwe watu wa chuki. Leo hii tunasema tuko ndani ya maendeleo, churuza, lima, fuga, fanya projet yako, fanya blessé de guerre na wagonjwa yako. Tuliwatunza, wakisha pona tunawapeleka Rumangabo wachunge siku Kinshasa tutapenda kuwakamata waende, kwani wanauoga sana ya kupigana, wanakuwa na shida ya kupigana, kwani hawaelewi namna vitu vinaenda. Baadaye tulikuwa na wazalendo wenye tulikamata. Wazalendo wengine walisema tuwarudishe ndani ya mgini, wanaacha kazi ya kupigana, tuliwarudisha na watoto wadogo juu wazalendo walikuwa na recruter na butoto wapata hivi, si ni kweli? Kweli ama hapana? Wazalendo walikuwa wanarecruter na watoto wadogo, tulirudisha watoto 40 40, tukaipatia CICR wenye walitoka kwa wazalendo ili warudi kwa wazazi yao. Ni kusema accord ya kwanza, sisi tunaambia mkamate watu wenu, tulilibérer wa kwanza. Sisi tuliwaomba watu ambao walikuwa wanatesa. Hata hapa Kiwanja kuna watu walifunga wakasema que banacollaboraka na si pamoja, walienda Kinshasa. Tulifanya liste ya 738 personnes wa civil, wa ndugu zetu, marafiki zetu ambayo ANR, FARDC, ba JR balifungaka na wazalendo wakiwastaki que wanatumikaka na sie, wakawapeleka Kiwanja. Wakati tulitumana liste, CICR ilienda kufanya contrôle, malheureusement wengi kati yao washakufa, wakakutana tu watu 366. Tunawaambia wale 366 muturudishie nao, wanakataa juu inakuwa woga na haya, watasema nini wale wengine biko wapi? Lakini CICR ilipita mukaya Rumangabo na popote, ile idadi niko nawapatia ni idadi iko confirmée par le CICR. Sisi hatusemage bongo, sisi tunasemaga ukweli, na kama Kinshasa inakataa kuwakamata ni haya ya kwanza. Ya pili ni salaire zabo zinaendelea kutoka, waofficiers wa FARDC wanaendelea kukula hiyo pesa yao. Ndio maana wapendi ile jeshi ambayo inakuwa pale Rumangabo, jeshi yabo ya FARDC warudi huko, kwani wakirudi huko watarevendiquer mishahara yao. Tunaelewana? Hiyo ndiyo violation ya kwanza walifanya. Violation ya pili ilikuwa violation ya cessez-le-feu. Kila siku nyinyi watu wa Kiwanja mnajua kusoma sana, mnasomaka macommuniqués zetu. Waliattaquer Masisi, waliattaquer Minembwe, waliattaquer fasi yote. Na mu accord ya cessez-le-feu ilikuwa sema tukisha kumaliza kusigner, tulipatana warudi nyuma kilomètre fulani, na sisi jeshi letu nyuma kilomètre fulani. Pale katikati kunakuwa zone tampon, manake espace yenye haiko contrôlée ni na sie ni na FARDC, na pale tungelitia force neutre yenye wanaita force d'interposition. Kisha wakati wanatuambia turudi nyuma, sasa tunarudia nyuma, njo muliona habari ya Kipese, Lunyasenge, Masisi, Walikale hata Uvira.
Na wao walitoka hapa wanawaambia tuko na kuya tozoya bamai mai wanawadanganya, Wanyatura wanawadanganya, FDLR zinawadanganya, tuko na kuya, mtaona wale ambao watatumika na AFC M23 tutawaua. Inakuwa miaka 3, watafanya miaka 30 na wayafika hapa. Tunaelewana? Mshishangilie, msiogope, msiogope na mtu asiwababaishe aseme politique watafanya hivi. Kwa hiyo kama mtulizane hapa kiwanja, hamuta tena ona. Walipe walimu, walipe waganga, sécurité ni yetu, polisi ni yetu, kutengeneza mabarabara ni maprojets zetu. Hatutaki tena wale wanyanyashaji, wale wa tribaliste kuja hapa kuwaletea hewa mbaya. Na tuliwaambia hata watu wa Kisumbiro na Kirumba, na tunawaambia nyinyi watu wakitoka Rutshuru na Masisi mnawaita warengarenga, wakulima. Leo hii sasa tuko mtu mmoja, kabila yetu ni kabila ya Wakongomani. Mchuruze nyinyi Wanande mnachuruza vizuri sana, muko nguvu ku économie, na sisi wa huku Masisi, Rutshuru tunalima, tunafuga. Tufanye sasa échange, mtuletee madiver, tuwaletee maziwa na maragi. Haiko hivyo? Na njoo jinsi urafiki na kolea. Ni kusema sasa natamalizia pale kwa politiki na diplomasi, msiogope ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu hapa Kiwanja na Rutshuru na maeneo yetu. Vita haitafika hapa kwetu. Mchuruze, mfanye business, tufanye maprojets ya maendeleo. Na hapa Goma kuko moto inatoka Ethiopie. Pale Mugunga kuko poste de transformation ya une affaire ya 120 megawatt yenye tutagabula Bukavu, Sud Kivu na Nord Kivu. Ile moto inaweza fika mpaka Ishasha, mpaka huku Beni, Butembo, ni moto ya kutosha. Tutafanya projet, tulifanya maessais Goma na ilikuwa mzuri. Na hiyo vitu ya moto, moto inaleta maendeleo. Barabara tuko natengeneza, bei ya biashara na marchandise na maimpôts na mataxes tuko natengeneza. Nyinyi mwachane na ule Muyaya mwenye anawadanganyaka na mafrancais za mrefu, mfanye kazi yenu, msiogope. Hii jeshi itabakia na nyinyi hapa,